Askari mguu pande, mguu sawa, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Heshima kwa kuhani mkuu Kayafa. Asalamu Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa.
Asalamu, askari wangu wakakamavu.
Uishi milele Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa.
Nitaishi hata msiposema. Kwanza hongereni kwa kazi nzuri ya kumkamata huyu Yesukristo, mfalme wa Wayahudi. Kwanza alikuwa chafua hali ya hewa taifa la Mungu. Hivyo endeleeni.
Basi kundi likamleta mhalifu kwa kuhani mkuu.
Askari, sasa leo tuingie ndani.
Mtu huyu kwangu kana kwamba ni mhalifu. Niambieni, amefanya kosa gani? Ndiyo, amefanya kosa gani sasa?
Mtu huyu ni mbaya sana. Kubwa nzuri wanawajenga mababu zetu kwa muda wa miaka 40. Eti yeye huyu anaweza kulibomoa na kulijenga kwa siku 3. Jamani, hii si kufuru hii? Eti anajiita Yesukristo na ni mfalme wa Wayahudi. Eti niambieni jamani, tuna mfalme kama huyu? Ndio. Na pia mtu huyu alikuwa mwongo na unafiki mkubwa, anajiita yeye ni Yesukristo na tena ni mwana wa Mungu. Jamani, kweli?
Hebu niambie, kwa maoni yako, unadhani wewe ni mwana wa Mungu?
Wewe wasema kuwa
Jamani, hii si kufuru? Huyu si ni mkosaji? Sheria zetu zinasemaje? Imempasa hukumu, tena hukumu ya kifo. Lakini kwa mila na desturi zetu, mimi sina mamlaka kutoa hukumu ya kifo. Kesi hii, kuhani pale, mwandishi pale na kuhani pale, andaeni mashtaka dhidi ya mtu huyu. Kesho alfajiri na mapema tutaenda kwa liwali mkuu Pilato. Askari,
Ndio mkuu.
Wewe mbona uko hapa? Wewe ni mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu na ulikuwa naye kwa karibu sana.
Hapana. Hapana. Simjui mtu huyu. Yesu! Nimekosa.
Asante sana kwa kuandaa mashtaka tena mazito.
Ndio mkuu.
Mchukueni mtu huyu, kesho alfajiri na mapema tutakwenda kumuona liwali mkuu Pilato.
Askari.